Karibuni tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata na kushona sketi ya solo toboa ambayo ina mikanda. Ili ni ombi la mpenzi mtazamaji, kwa hiyo na wewe kama una ombi lako tafadhali niandikie chini ya comment. Ili kukata sketi hii ya solo unatakiwa uwe na vipimo vifuatavyo. Kipimo cha kwanza, unatakiwa uwe na mzunguko wa hipsi, unatakiwa uwe na mzunguko wa kiuno na unatakiwa uwe na urefu wako wa sketi yako unapotaka uishie. Jinsi ya kukata sketi hii, utakunja kitambaa chako kama ambavyo unataka kukata solo toboa, na baada hapo utapima mzunguko wako wa hipsi. Kwa mimi hapa na 24, utaugawanya kwa 8, utakachokipata utajumlisha na nusu inchi. Kwa hiyo mimi ni 24, ukijumlisha ukigawanya kwa 8 unapata 3, ukijumlisha na 0.5 unapata 3.5. Kwa hiyo utapima 3.5 kama ambavyo ninapima mimi, au kama wewe sketi yako ina vipimo tofauti utapima ulivyopata wewe. Baada hapo utapima urefu ambao kwa mimi urefu ni inchi 11, na baada hapo utakata. Baada ya kumaliza kukata utapima nusu inchi juu, hii ni kwa ajili ya kushonea, na baada hapo utakata sketi yako. Baada ya kumaliza kukata hii sketi, kwa sababu ina mikanda, kwa hiyo tutapima upana wa mkanda ambao ni inchi 3, na tutapima urefu wa mkanda ambao ni inchi 14. Kwa hiyo utapima upana inchi 3 na urefu inchi 14. Baada ya hapo utaunganisha mstari wako na kukata vipande vyako kama ambavyo ninakata mimi. Baada ya kumaliza kukata, hivi vipande vinatakiwa viwe vinne, viwili kwa ajili ya belti na viwili kwa ajili ya mikanda. Kwa hivi vitakuwa viwili na viwili kwa ajili ya mkanda. Baada ya hapo tayari nimeshakata kwenye kitambaa changu kama hivyo unavyokiona, na upana wake ni 24 mzunguko. Baada hapo utapima kipande chetu cha kwanza ambacho ni belti inchi 24 na inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Hivi ni vipande viwili vya belti na vipande viwili vya mikanda kama unavyoviona inchi 14 vyote. Baada ya hapo utashona kipande chako cha mkanda kama ambavyo ninashona mimi, utavishona vyote viwili kama hivyo, na baada hapo utakata, na baada ya kumaliza kukata utageuza vipande vyako vya mikanda kama ambavyo nageuza mimi, na baada ya hapo utakwenda kuvinyoosha ili vikae sawa. Baada ya kumaliza kunyoosha utachukua vipande vyako vya belti utakunjua kama hivyo, katikati utaweka kipande chako cha mkanda kama ambavyo ninaweka mimi na kubana na pini ili wakati wa kushona kisije kikakaa upande. Kwa baada hapo utapima inchi 1 ambayo umepima na utashona kama ambavyo nashona mimi. Baada ya kumaliza utakata, na baada hapo utamalizia kwa kushona mkanda unaofuata kama hivyo, na utashona kama ambavyo nashona mimi. Endelea kuangalia. Baada ya kuunganisha vipande vya belti na mikanda, utageuzia kwa kunyoosha na pasi, na baada hapo belti yako itaonekana kama hivi. Baada ya hapo kinachofuata sasa utakunja nusu inchi kwa ajili ya kushona, ili wakati wa kuja kushona kwenye sketi yetu iwe rahisi kuweka plastiki. Baada ya kumaliza kupinda kwa nusu inchi, sasa utachukua sketi yako na kukunja katikati ili kuweka alama kwa ajili ya kushona kwenye sketi. Kwa utakunja kama ninavyokunja mimi, Na utaweka alama kama hivyo ambavyo naweka mimi, na baada ya hapo utaweka alama yako kwenye sketi na kwenda kwenye cherehani kwa ajili ya kushona. Endelea kuangalia. Baada ya kumaliza kushona belti, kinachofuata sasa ni kuweka lastiki. Lastiki utapima mzunguko wako wa kiuno. Baada hapo utakata lastiki na baada hapo utaishona kama ambavyo nashona mimi. Na baada ya kumaliza kushona utakuja uiweke kwenye belti yako kwa ajili ya kumalizia sketi yako. Na jinsi ya kuweka kwenye belti utaweka kama hivyo ambavyo naweka mimi, na utaendelea kushona kama ambavyo nashona mimi. Baada ya kumaliza kushonea lastiki, sketi itaonekana kama hivyo, imependeza kabisa, lastiki imekaa vizuri na mikanda yake inaonekana kama hivyo. Na huu ndo mwisho wa kuelekeza jinsi ya kukata sketi ya solo. Kama una maoni, ushauri, tafadhali niandikie chini ya comment, na kama unahitaji kuelekezwa kitu pia niandikie chini ya comment. Mwisho kabisa utapinda sketi yako. Mimi hapa sijaonyesha jinsi ya kupinda. Asante na kwaherini.